Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv? Najua tumekuwa na siku mbili tatu hivi hatujakutana hapa. Mi naitwa Mr. Ma Promo na niko blessing sana leo, niko na exclusive interview na mshikaji ambaye kwenye mitandao hapa katikati alikuwa na trend sana, lakini alikuwa na trend. Kuna wakati mwingine mtu anahisi huyu jamaa sijakuwa mshirikina na nini, mimi nikasema leo nimtafute na tuzungumze naye na wewe mpenzi wetu wa BinaTv upate kitu kipya kutoka kwake. Anaitwa Finishing Master kama sijakosea jina lake, au nakosea bro?
Uko sawa kabisa.
Niko sawa kabisa.
Mm.
Hongera sana bana, unafanya kazi nzuri. Nimepitia kwenye akaunti yako ya Instagram, una wateja wakubwa, unafanya finishing nzuri kwenye nyumba na vitu kama hivyo. Hongera sana.
Asante sana.
Yes, niambie kwanza kazi yako ya ni ujenzi tuite kwa ujumla. Ulianza mwaka gani na mpaka sasa hivi una uzoefu wa muda gani?
Ujenzi nimeanza 2000 kama na kumi na 2018 19. Yaani ile rasmi kabisa kuingia kufanya ile profession. 18 19.
Ndio umeanza. Mafanikio ni makubwa mpaka sasa hivi.
Tunashukuru mafanikio ni makubwa kwa sababu pia sisi tumekuja tofauti kidogo kwenye masuala ya ujenzi. Na ndio maana utakuta mwamko umekuwa mkubwa na tumepokelewa vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Hiyo ndio imetufanya mpaka leo tuko pale tunaendelea kufanya vizuri na tunaendelea kufanya, Mungu tu anaendelea kubless, kufungua mianya, na kwa sababu jitihada na bidii tunaendeleza kila siku.
Na uaminifu.
Na uaminifu, hicho ndio kitu ambacho ndio silaha yetu kubwa. Kwa kiasi kubwa mafundi wengi tunakosa sana uaminifu. Tamaa zimetuzidi, tunataka mafanikio ya haraka. Ndio maana utakuta tunafeli kwa sababu tu ya kutokujua kwamba muda ukiwa na mstahimilivu na ukafanya kazi kwa weledi, ukasimamia misimamo yako, ukawa una kona kona, una vipengele kwa matajiri zako, utaenda na unaibuka wakati wote, unashangaa unatoka vizuri kabisa.
Maisha yanakuwa marahisi
Marahisi eh. Yaani kama ninavyokuambia, ukishakuwa huna kona kona, uko mwazi kwa matajiri zako, ufungifungi mambo, ni blue blue, nyeusi nyeusi. Ukinyoka yani kifupi tu kila kitu kinakuwa fresh kabisa.
kabisa. Mafundi wengi ni watu ambao wanalalamikiwa, akishachukua tu hela mpaka umpate kwenye kazi yako inakuwa kipengele. Kwa upande wenu ikoje?
Kwa kiasi kubwa katika tasnia ambayo ni inaongozwa kubebwa lawama, kulalamikiwa ni tasnia hiyo ya ufundi. Kwa sababu kwa tafiti nilizozifanya, tukitoa mambo ya biashara, tuseme sehemu nyingine ambayo kuna kundi la maelfu ya watu wamejichimbia hapo kwa ajili ya kujisakia mkatoa kila siku ni kipande cha masuala ya ujenzi. Sasa hapo ndo kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana. Sasa kuna ambao wana akili na wasio akili wapo hapo hapo. Unaona, kwa sababu ndio kipengele ambacho wenyewe wanasema ukihitaji sana uwe na elimu sana, yani hata kama hujasoma unaweza kuwa fundi na ukawa
Unaweza kuwa unaweza kuwa hujasoma lakini ni fundi mzuri
yaani unaweza kuwa hujasoma hata kuandika hujui, lakini watu wakakutegemea, ukawa fundi mkali, ukawa tishio nchi hii.
kabisa.
Lakini kama ninavyokuambia ni kipengele ambacho mabosi wengi tuseme ni kipande ambacho kinabeba tasnia kwa ufupi, lakini ajira za watu wengi hasa vijana ziko kwenye ufundi kwa kiasi kikubwa na mambo ya biashara kwa kiasi fulani, lakini biashara inaongoza, inafuatia ni mambo ya ufundi.
Kwa kuna uwezekano mtu ni mjanja mjanja akawepo humo na akawa anachafua wengine.
Sasa kwa sababu tunapokuwa kinafanyika kitu kwa wengi, tunasema ile msafara wa mamba, kuna wengine hata makenge wanasafiria humo humo, kwa sababu ndo nimekwambia ndio sehemu ambayo wanakusanyika watu wana akili na wasio na akili wote wako.
Mafundi wenzako watakumaindi.
Mimi nishajitoaga mara nyingi, huwa nishaamua kupita njia yangu. Kwa hiyo mimi mtu akinimind sawa, kwa sababu mimi ni mkweli, nimenyooka.
Umewaambia ukweli kwamba kuna wengine
Mimi nakwambia blue blue, nyeusi nyeusi. Watu wasiosoma, watu wasio na ajira rasmi, wengi ambao wameona tumefeli maisha. Hata mwenyewe nilifeli maisha nikakimbilia kwenye ufundi.
wengi waliopo huku walifeli ikawa kama plan B.
Ni plan B, sio kama ni plan B, maanake kama usipofanya vizuri kwenye mambo ya elimu, maanake wewe hamna, kama usipoangukia kwenye ufundi, basi inawezekana sasa wewe utakuwa sasa ni wale watu wa mtaani ambao hawaeleweki, hawana shughuli maalum. Lakini wewe kwa hiyo ukiona ukishafeli kwa mambo ya shule huko au kubahatika kusoma, basi sehemu ambayo rahisi kukimbilia na kuanza kuweza kukaa vizuri ni kwenye mambo ya ujenzi. Ndio maana tunakusanya walio na akili na wasio na akili. Soma Mungu ndio kuna wasomi wachache, wasiosoma ndio wengi kifupi.
Mainjinia pia wapo ujue.
Ni wachache sasa, ila ambao hawajasoma
Ndio mpo wengi.
Ni wengi, hatujata kuandika.
Ila mkiamua kumnyoshea mtu kitu kinakubali.
Sasa Mungu, unasema Mungu akupi vyote, na Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia akaiweka kwa makundi, kila mmoja atatafuta sehemu yake au kampangia sehemu yake ambapo hapa ndio atakuwa anapata riski zake za kila siku. Kwa hiyo kuna hao ambao bahatika kufanya mambo ya ujenzi, kuna wanafanya kufanya biashara, kuna wengine wanafanya mambo ya migodi, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo ni dunia ndio tuna socialize hiyo mfumo wa Mwenyezi Mungu alivyoweka kutegemeana hii. Kwa sababu hata hiyo biashara akiwa na nyumba yake atatafuta mimi, na mimi nikiwa nataka ninunue kitu ambacho afuate mtu wa biashara. Kwa hiyo tunaishi, ndio dunia iko hivyo.
Kwa kutegemeana kabisa.
Yes.
Hongera sana bro, na umeelezea kwa ukubwa sana na kwa uzuri. Niambie kwanza, kuna situation ambayo ilikuwa ikiendelea na hapa tupo ofisini kwake, ambapo ndo hiyo situation ilikuwa inaendelea, yule mama ambaye ukiwa ukiamka unamkuta hapa. Kuna watu wanataka wasikilize hiyo story ilikuwaje mpaka ilikofikia sasa hivi. Karibu.
Bana, swala
Siku ya kwanza ilikuwaje?
nitaelezea kidogo kwa namna jinsi ilivyonitokea. Kikweli ilikuwa changamoto kwanza kwangu, kwa sababu sikuwa ninajiandaa kwamba kuna siku itatokea mambo kama yale ambayo yametokea. Lakini pia nishukuru mimi mwenyewe kwanza kwa kuwa na moyo wa uvumilivu na subira, kuona hata kama kitu kimetokea ni kigeni kwangu, lakini nikakipokea katika hali ambayo sio mbaya sana kwangu binafsi, kwa sababu sijawahi kuwa na mtu wa karibu wa design ile katika maisha yangu. Sijawahi kuwa na mtu wa karibu ambaye ana matatizo kama yale. Ni kwa mara ya kwanza kabisa na experience mpya, kwa sababu hata kwa mara ya kwanza wakati namfahamu sikuwa najua kama ni ana matatizo.
Unakutana na experience kama hiyo.
Ni baada
Ulisema alikuwa mzima kabisa, alikuwa ni msafi.
alikuwa msafi, yani sikuwa na viashiria au sikuona viashiria kwamba ni mtu mwenye matatizo, lakini baada ya kukaa naye miezi kupita ndio nikaja nikabaini kwamba kumbe huyu mtu ana matatizo. Hapo sasa ndio changamoto ikaanza.
Kwa kumbe mlifahamiana naye akiwa mzima, yani tuseme hata kama alikuwa na hiyo tatizo ilikuwa halijakolea.
Yani kikweli, yani ukiangalia ile story jinsi ilivyokaa utasema ndio mambo ya Mungu. Mimi yani kwa mara ya kwanza namjua, alikuja hapa hapa ofisini na akagonga huu mlango wangu hapa. Alikuwa hata mimi kwa mara ya kwanza natoka na kuja kuwasiliana naye kumsikiliza, hakuna kitu chochote cha kumuonyesha yeye ama wewe kumgundua kwamba ana matatizo. Lakini katika kuzungumza naye na kuishi naye katika hicho kipindi ambacho alikuwa anakuja mara kwa mara, ndio nikaja nikagundua na kubaini kwamba ni mtu mwenye matatizo. Lakini kwa siku ya kwanza kwa kweli sikujua, niliona mtu wa kawaida tu.
Siku ya kwanza alikuja akawa anahitaji nini?
Alikuja kagonga, mimi nikafungua, nikaanza nimegonga, nikamuita, karibu pita, kwa sababu wateja wangu wanapokuja hapa, mabosi zangu wakija wanagonga, naambia karibu, anapita, anaingia, tunafanya business, anatoka. Sasa nimekuja mimi nikajua ni mteja. Unajua
Ukaja nimeokota tajiri.
nikajua tajiri amekuja, na alivyokuwa na nyama nyama nikasema tajiri huyu. Kumbe maskini ya Mungu ndio mtihani naletewa huo. Basi karibu tajiri, ingia. Kakaa hapa mlangoni. Sasa nikasema labda hajalisikia. Unajua humu ndani, si unajua humu sound proof. Kelele kelele haziingii. Na pia kuna tinted, kwa hiyo huwezi kuona ndani. Nikaza pia pengine kwa sababu alivyogonga alikuwa anaangalia angalia. Ingia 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 ingia, fungui mlango katulia. Ndio nikatoka. Kutoka nikamuona. Habari dada, salama? Kanitikia salama. Haya, kuna habari gani? Nahitaji nini? Unajua yule sio muongeaji sana. Yaani anaongea kidogo Kiswahili, akiona neno hajakuelewa anaweza kujielezea vizuri ananyamaza. Unaona? Ndio akaniambia nahitaji maji ya baridi. Nikamwambia mimi hapa sio mfanyabiashara wa maji. Akasema naomba maji ya baridi. Sasa mimi alivyosisitiza mara ya pili nikaona inawezekana pengine ameshikwa na kiu. Mimi nikaingia nikatoa 1000 nikampa, akaondoka zake akaenda kununua maji, akaishia zake, hajarudi tena kwa siku ile.
Ikachukua muda gani kurudi tena?
Hapo pasa baada ya siku ile alivyoondoka, maana yake ikapita kama siku tatu. Siku tatu ndo akaja tena. Walivyokuja kama kawaida, kaja akakaa chini hapo sasa.
Kaka.
Hapa kwenye ngazi. Akakaa kajinamia hapo. Kajinamia, mimi nipo ndani sasa kwa sababu mara nyingi mimi namuona yeye anioni.
Wewe unamwangalia, unamuona
Kwa sababu nikija huwa na paki usafiri wangu na paki hapa. Sasa na akiwa anapita hivi njia, akiona nimepaki ile pikipiki hapa anajua yupo.
bosi yupo.
Unaona, kwa hiyo akija amekaa sasa hapa chini. Sasa bwana amekaa hapa, bwana amekaa chini vipi? Ndio nikatoka. Namuuliza tajiri vipi, kulikoni, mbona umekaa chini, shida nini? Kanyamaza. Shida nini? Akaniambia chakula.
Na, yani anaongea hivyo chakula kamaliza.
Neno moja
Chakula. Oh, sasa wakati anaongea hivyo nikaanza kufikiria. Siku ile alikuja akasema nataka maji. Leo amekuja anataka chakula. Huyu maana yake kuna kitu.
hakiko sawa.
Kuna kitu kama hakiko sawa. Kwa sababu kama alikuja nataka maji nikampatia hela ya maji na leo amerudi na ananiambia nataka chakula, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Kwa pale sasa ndio nikaanza kuanza kumfuatilia vizuri, kujua ni mtu aina gani. Labda kana pengine si unajua tena. Basi mimi kama kawaida yangu mimi nikaingia ndani nikazama nikampa hela ya chakula, akamwambia basi hii hapa, yeye akamtia hela akaondoka zake kwenda kununua chakula. Mimi niko ofisini ndio nikaanza kufikiria sasa, ndio amekuja tena nataka chakula. Kuna nini?
Lakini kuna namna ulikuwa unaogopa mwenyewe kwamba isije ikawa ni anatumwa na watesi wangu au?
Kifupi kwa
Hiyo kuna hayo mawazo yalikujia labda.
jinsi unavyowasiliana naye hawi kawaida kama tunavyo kulivyo sisi.
Communication ile
Yani yeye yuko short. Kama ana shida yake anakuambia direct, nataka hiki. Kama ana jambo lake yani hamna ile story sijui nini na nini hiyo. Kifupi tu ana direct kwenye matatizo yake na hawezi kuongea sana. Kifupi sababu na hiyo kwa mtu wa kawaida na wewe unaweza kuwa na wasiwasi, vipi mbona ameongea short sana alafu kuna nini? Lakini ngoja tutaona huko mbele ya safari. Mimi nikapuuzia akaondoka zake, basi maisha yakaendelea. Nikasafiri, nisapataka safari ya kwenda Dodoma. Nikakaa kama siku 3 au 4 sijaja hapa. Siku niliyokuja nimemkuta Kalabani, nilikuja asubuhi sasa. Ndio nikamkuta kalala hapa. Hiyo hapo sasa imepita kama miezi miwili hivi kama sikosei. Miwili ama nimetoka nilisafiri.
ulikuwa kwa kikazi.
Kwa ni alikosa ananikosa mara nyingi sana, kwa hiyo wanakuwa wasaidizi wangu hapa.
Kwa kuna uwezekano alikuwa anakuja ila anakukosa
Sasa sina mawasiliano kama alikuwa anakuja ama vipi, lakini huwa siku hiyo niliyokuja ndio nilimkuta amelala.
baada ya miezi miwili.
Miezi miwili ama mitatu kama sikosei, maana tulikaa kidogo. Kuta amelala. Kwa alimkuta amelala nikamwa
Lakini sasa hakuwa na ule muonekano ambao alikuwa nao mwanzo kipindi unamsaidia mambo ya chakula na maji.
sasa hapo manake ameanza kubadilika. Hata ile hali yake ya ule usmart nilionao mwanzo imeanza kupotea. Kwa hiyo akawa kama vile anaonekana yani kama kuna tatizo kifupi, kwa sababu anakuwa haogi, alafu alivyo anaanza kuwa yuko rafu rafu tofauti na alivyokuwa nimemuona mwanzo. Kwa hiyo nikaanza hapo. Kwa hiyo nilivyokuja, nilivyofika tu hapa akanichangamkia sana. Bosi, umefika? Akamwambia yeye nimefika. Karibu bosi. Akamwambia asante. Vipi leo mbona umelala hapa? Ah, ndo anasa anaongea maneno yani ya mimi sielewi.
Ambayo huelewi.
Anaongea maneno anielewesha.
Anatamani akueleweshe.
Yaani kama kifupi ananielewesha lakini kwa kutumia lugha yake.
Yao.
Unaona sasa hapo ndio inakuwa lugha gongana.
Pole sana.
Asante. Inakuwa lugha gongana lakini nikija basi unakuta anajikokota, anachukua viatu vyake, anakaa kama kwa pale, anajinamia sasa. Anakuangalia. Mimi naingia ndani, natoka namuuliza vipi kuna changamoto? Hapo ndo nikaanza kujua kwamba huyu ana shida. Sasa namna kwa nini watu kama hawa sio binadamu wa kumfanya mnyanyapae na nini, kwa sababu sisi binadamu. Katika watu ambao na moyo wa huruma, ni Mungu ananipa moyo wa huruma sana.
Nimeona hata kwenye comment watu wengi wameipokea positively, kaka ni mvumilivu, unajua kila siku unakuta mtu analala kwako na nini, na watu wanaweza kuchukulia kwamba huyu jamaa ni mshirikina, labda ndo kamfanya hivi, huyu ndo hela zake zinatokana na hapo. Unajua vijana pia.
Mimi bwana na moyo wa uvumilivu. Kwa hiyo nilipoanza kubaini tu kwamba ni mtu mwenye shida, nikaanza kuanza kujaribu kwenda naye kibinadamu. Kwa hiyo kawa sasa nilivyomkuta ile aliniambia kanikaribisha vizuri, nikaingia ofisini, nikatoka nikamuuliza, vipi kuna shida? Akaniambia njaa. Ujala yeye sijala, nikampa hela akaondoka. Lakini sasa hapo akawa sasa maana yake siku ambayo ndo nilikutana naye hiyo ambayo amelala, kama jana yake siku iliyopita pia alilala. Kwa jioni yake wakati tunafunga ofisi ndio nilikutana na mlinzi sasa. Mlinzi akaniambia kuna mdada anapenda kuja pale ofisini kwako mara nyingi. Hata hao wasaidizi wako tumewaelezea, lakini wao wanaona kama wanampuuzia kwa sababu wanamuona kama yuko sawa, kwa hiyo hawamchukulii serious. Lakini sasa tulivyomwangalia tulikuwa tuna wasiwasi kwa sababu pale ni ofisi ziko nyingi, ofisi za watu. Sasa na kwa jinsi anavyolala pale, anavyozoea mazingira yale, anaweza kuwa pengine labda ni mwizi ama ni mpelelezi.
Ama wa majasusi au unajua nchi hii ina mambo mengi sasa hivi. Toka ile matukio yalivyotokea mpaka sasa hivi yani nchi haiaminiki. Sasa tuwe makini tusije tukaja siku moja tukalia labda kuna mtu anapelelezwa au kuna mpango anaopanga. Unajua hasa wewe, maana wewe mtu wa mitandao sana. Sasa kwa nini nakuface moja kwa moja pale? Na watu sasa hivi wanakuona unatoka unaenda nje wapi wapi wapi. Pengine kuna mchakato maalum umepangwa. Kwa makini, huyo mlinzi ananiambia. Lakini nikaanza kuwa nafikiria kweli. Inawezekana isije kawa kweli, maana ujue tunaonaga sijui watu wanasema watu wa usalama sijui huwa wanajibadilishaga au majambazi au wizi wanaweza kujibadilisha kama mtu yoyote. Sasa kama vile unamwona chizi kumbe mzima. Kumbe na mpango wake maalum, anakulia rada. Unajua eh? Nikana inawezekana kweli. Sasa hapa ni kuwa makini, lakini pia naweza kumfuatilia, kumpeleleza vizuri. Ni nani na kwa nini yupo hapo. Basi siku kama tatu zikapita leo. Kama kawaida nilivyorudi nimemkuta amelala. Nilipolala akaamka, vipi, safi safi. Nikaanza kumuuliza kidogo. Wewe mbona unapenda kulala hapa? Tatizo nini? Kwani hauna nyumbani? Hauna sehemu kwako au kwenu? Akanambia, mimi sina nyumbani, mimi niko hapa hapa. Unatokea wapi? Kaongea, si natokea huko Kigali Kigali. Anaongea kwa Kilugha lakini amesikia Kigali. Sasa huku umefikaje? Oh, akasema nimekuja na basi na hivi na hivi. Ulimfuata nani? Ananyamaza, haelezei sana. Na mara nyingi ukimuulizia ulizia mambo ya huko anakuwa hataki yani kufunguka. Hata kama anafunguka basi kwa kutumia hiyo lugha yake ambayo mimi sielewi. Basi lakini mimi nilichokuwa na nishapewa hiyo na mlinzi, nika basi mlinzi muwe mnamwangalia. Muwe mnamwangalia, lakini pia fanyeni kazi yenu kwa sababu hiyo ni kazi yenu. Kama mnaona anaweza kawa na madhara hayo, basi mnaweza mkafanya utaratibu wenu wa kikazi.
Kumtoa kabisa.
Lakini muwe mnamtoa kibinadamu kwa sababu ni mama, ni mwanamke. Kwa hiyo msije mkamtoa kama vile sijui ni mwizi. Mpaka sasa hivi sijaona dalili yote ya wizi toka tumemjua. Kwa hiyo mkiwa mnamtoa mjaribu kumtoa kistaarabu. Akaniambia hamna shida boss. Mimi nikaondoka kweli. Tulipoondoka tu akarudi kuja kulala. Lala hapo. Wale walinzi wakaja wakamtoa. Walivyomtoa akaenda. Na wakamkataza usije kulala hapa. Akasema sawa, akaenda. Wale walinzi kuna muda wanalinda afu baadaye wanatulia maeneo fulani hivi. Kwa ajili ya kubana hapa wanalinda maeneo mengi. Akarudi tena. Kurudi kuna mmoja ana namba yangu, mlinzi mmoja. Akanipigia simu usiku kama saa 10 hivi usiku. Bwana, huyu mtu tuna mashaka naye sana. Tulimfukuza, tulimwambia asogee, kweli akaondoka. Sasa tulivyotoka tu tumeenda kwenye kuangalia maeneo mengine, tumerudi tumemkuta na kalala hapa. Sasa hivi sasa tumemkuta kalala usingizi sana. Yaani kila tunavyomwamsha haamki.
Kalala kweli.
Kalala sana. Kwa hiyo mmefanyaje? Sisi tukifanya tumemwacha, lakini tumejigawa, kuna mmoja kabaki kwa ajili ya kuangalia usalama wa ofisi zile. Kwa hiyo tumekaa naye mpaka asubuhi. Mpaka wenye ofisi walivyoanza kuja na sisi tukaondoka, tumemwacha hapo, yuko ofisini kwako. Sawa. Mimi asubuhi ile kama saa 1 hivi nikaja hapa. Kweli nikamkuta amelala hapa. Sasa nilipomkuta amelala, nimemkuta ni amelala kachoka sana. Yaani mtu ambaye amelala usingizi mzito. Na hii ni kwa sababu usiku la kupata usingizi vizuri. Maana yule akilala hapa ndio analala vizuri. Kwa sababu
Walinzi walikuwa wanamgasia hapa, pana utulivu.
wanamgasi. Hapa kuna utulivu. Lakini pale kwa anamgasigasi kwa kulala vizuri. Ule muda ambao umekuja alivyokuja alivyoutandika usingizi ukamkamata kweli kweli. Kwa nimekuja nimemkuta amelala amechoka sana. Sasa akasema hapa nafanyaje? Kwa jinsi alivyo huyu nisimuamshe. Inawezekana usiku hajalala huyu. Ngoja nimwache. Basi mimi nimekuja tu nikafika hapa nikamwangalia, sikufungua ofisi. Nikageuza chuma yangu mimi nikaondoka nikamwacha. Nimekuja mchana kama saa 8 saa 9. Nikaja nikamkuta tena hapa amekaa sasa. Vipi, si nilikuelekeza usiwe unalala hapa? Mbona unakuja unalala? Akasema niko na usingizi, naona hapa nikilala nalala vizuri.
Akakueleza
Akaniambia nikilala hapa ndo nalala vizuri. Nikilala sehemu nyingine wananifukuza. Anaongea wananifukuza, wananiambia nisilale. Sasa nikilala hapa naona nalala vizuri, huko wananifukuza. Sasa hapa sio sehemu pa kulala. Utakuwa utafute sehemu nyingine kwa sababu hapa wenyewe wana walinzi wanasema usilale, utakuwa wanalalamika.
wanalalamika.
Basi akasema hakuna shida, hakuna shida.
Haya, una tatizo gani? Niko na njaa. Ah, sawa. Chukua hii, nenda kale. Ukimpa hela tu anaondoka.
Hana shida.
Hana shida. Sasa pale nikaanza kusema huyu itakuwa huyu hana shida, itakuwa labda kuna mambo mengine ambayo mimi siyajui. Yeye mwenyewe anani, lakini kwa ninavyomuona kwa hii miezi mikazani nilikuwa nimeona historia yake na kuwa naye karibu karibu, anaonekana kama sio mtu mbaya. Sema tu changamoto ndio hiyo. Sasa unavyoonekana unapokuwa sehemu ya watu kama hii, sehemu za kibiashara, unaona ofisi zilivyo nyingi. Alivyokuwa anaonekana anazoea sana hapa kuja kulala, ndio ikaanza kuzua minong'ono.
Watu wakaanza kukuzungumza.
Wakaanza kuzua, yani kuanza kuongea kishinchini. Kwa nini asilale ofisi zingine zote?
Kwa nini kwa huyu jamaa?
Kwa nini aende kwa yule jamaa? Kwa nini alale pale? Na kwa nini kila akifukuzwa anarudi? Pale kuna nini? Unaona, unajua? Sasa unasikia hao walimwengu wanasikia, unasikana huyu kaka ni mkinga nini?
Walimwengu
Wanasema huyu mkinga nini? Au mchaga sijui mtu bareni sijui wapi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.